Mambo vipi Tanzania? Tunaanza mwezi kwa kishindo au vile vile kwa kusikia huku na kule nani amedanganywa nini na akaamini au hata kugundua kuwa ni uongo. Aprili Mosi inajulikana kama siku ya wajinga duniani na pengine umewahi kusikia matukio mengi kuhusu siku hii, na kwa haraka tu nikupitishe kwenye matukio ambayo yalitokea siku hii miaka iliyopita na watu wengi walidhani ni utani. Kihistoria, siku ya wajinga ilianza Ufaransa na kuhamia Uingereza katika miaka ya 1600. Inasemekana kuwa siku halisi ya wajinga haijulikani, lakini kutokana na mazoea, Aprili Mosi kama leo ikatumika na kuaminishwa kuwa ndio inayowahusu wajinga. Daily News Digital inakuletea matukio ya kukumbukwa yaliyotikisa dunia siku kama ya leo, yani siku ya wajinga duniani. Tukio la kwanza ni kutangazwa kwa kompyuta mpya aina ya Apple. Bila shaka unazifahamu. Ilikuwa ni Aprili Mosi mwaka 1976 ambapo waanzilishi wa kampuni ya utengenezaji wa aina hii ya kompyuta Steve Jobs, Steve Wozniak na Ronald Wayne waliweka wazi mwanzo wa safari ya brand ya Apple. Kompyuta hiyo ya kwanza iliuzwa rasmi mwezi Julai mwaka huo kwa gharama ya Dola 666 sawa na shilingi milioni 1.5 ya sasa. Hata hivyo, watu wengi hawakuamini ujio wa kompyuta hii kutokana na uhalisia wa siku husika. Wanateknolojia hawakuishia hapo. Uzinduzi wa Gmail Aprili Mosi mwaka 2004 pia ulikuwa mgumu, kwani watu wengi waliamini ni utani kwa ajili ya watu wajinga kama ambavyo siku yenyewe hujulikana. Gmail ilikuwa ni habari njema kwa watumiaji wa internet kwa kipindi hicho, kwani ilikuja na uwezo mkubwa wa kuhifadhi hadi GB 15, huku mtumiaji akiweza kupokea barua pepe kwa ukubwa wa hadi MB 50 ikiwa ni pamoja na viambata mbalimbali, huku akiweza kutuma kwa email za hadi MB 25. Tukio jingine lililowahi kutokea kwenye historia ya Aprili Mosi ni tsunami ya mwaka 1946 huko Alaska nchini Marekani. Lilianza kama tetemeko la ardhi na baadaye kupelekea tsunami. Tsunami hii iliua watu 159 na kusababisha hasara ya dola milioni 26. Tukio jingine ni kifo cha mwanamuziki nguli wa Marekani Marvin Gaye ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na baba yake mzazi Aprili Mosi mwaka 1984. Ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya Marvin kuingilia ugomvi baina ya wazazi wake na baadaye kuingia kwenye ugomvi mkubwa na baba yake, na ndipo dakika chache baadaye baba yake huyo alimfuata chumbani kwake na kumpiga risasi, moja eneo la moyo na nyingine kwenye bega lake la kushoto. Marvin alikimbizwa hospitali ya California, lakini madaktari walithibitisha kifo chake majira ya saa 7 na dakika 1 mchana, ikiwa ni siku moja kabla ya birthday yake ya kutimiza miaka 45. Hayo ndiyo yaliyojiri siku ya wajinga miaka kadhaa iliyopita. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe ili upate video zote tunazoziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.